Ahlan wa sahlan wa marahaba. Naomba radhi kwa hitilafu ya kimitambo iliyojiri sekunde chache zilizopita, lakini nawashukuru mafundi wetu wa mitambo ambao wako ange tayari kukabiliana na tatizo au hitilafu yoyote ile ambayo inatukumba hapa hivi. Langu jina ni Ustadh Humphrey Sasia, mwalimu wa somo la Kiswahili, somo la jiografia kutoka shule ya Mseto ya Sekondari Uthiru, gatuzi la Dagoretti. Leo hii niko ange kukuporomoshea moja kwa moja uchambuzi wa riwaya ya Nguu za Jadi ambacho ni kitabu kiteule tumekuwa tukikichambua kwa vipindi vitatu vilivyopita. Tulianza kwa jalada, tukakuja kwa msuko ama muktasari wa riwaya, na leo hii nataka tuangalie sura kadhaa, sura ambazo ni za kwanza mbili. Mnamo mwisho mwa kipindi cha leo, ningelipenda kukujuza kwamba mwanafunzi na mpenzi wa lugha ya Kiswahili unayetufuatilia popote pale ulipo, kokote kule ulipo, momote mle ulimo, kwamba kufikia mwisho lazima uwe katika hali ya kueleza matukio yanayotokea ama jinsi yanavyojitokeza kwenye sura ya kwanza, kisha uweze kufafanua masuala makuu ambayo mwandishi amemulika katika sura hii kurejelea maudhui. Pili, uwe katika hali, wewe mwanafunzi au mpenzi wa somo la Kiswahili fasihi, uweze kutoa maelezo katika sura ya pili pamoja na masuala makuu ambayo yanajitokeza. Isitoshe, tatu, uweze kufafanua yale maudhui kwa upeo wa juujuu ama kwa muktasari, ujumbe ambao mwandishi ameshughulikia katika hizi sura mbili za kwanza. Kwa hivyo jinsi nilivyokueleza ni kwamba hapo mwanzo tuliangalia kuhusu jalada, baadaye tukaangalia kuhusu anwani, kisha baada ya kuangalia kuhusu anwani na jinsi anwani ilivyofaa riwaya ya mwandishi, tulifululiza hadi tukaja kwenye muktasari wa riwaya, na hivi sasa nataka tuangalie kuhusu mtiririko wa vitushi ama mtiririko wa matukio kutoka sura hadi sura. Kwa hivyo tutaangalia kwamba mtiririko wa matukio ni maelezo ambayo mwanafunzi au mchambuzi anayechambua kazi yoyote ile, anayechambua kitabu chochote kiteule kile cha fasihi, anatoa kwa jinsi anavyoelewa kutoka sura hadi sura au onesho hadi onesho au hadithi fupi au hadi hadithi fupi endapo anachambua diwani ya hadithi fupi. Kwenye sura ya kwanza mwandishi anasimulia riwaya ama utungo wake unasimulia pale ambapo mhusika mkuu Mangwasha, Jinsi tulivyomuona katika sehemu iliyopita ya uchambuzi wa muktasari wa riwaya. Kwa hivyo mwandishi anatueleza kwamba Mangwasha yuko katika kanisa fulani, yeye pamoja na wanawe, na huenda wamekimbilia hapo kwa hifadhi baada ya uchaguzi uliojiri, kisha kukawa na vitisho kwamba huenda makazi yao yakateketezwa, hivyo basi wamekimbilia hifadhi kwenye hili kanisa, wameketi ndani, wametazamana uso kwa uso au ana kwa ana. Kwa hivyo kuna fununu kwamba pana watu fulani ama wale wahuni waliokodishwa ili kuja kutekeleza uharibifu, mauaji, kutekeleza ubomoaji wa makazi ya watu katika eneo hili, wale ambao ni wapinzani wa kiongozi aliyechukua hatamu za uongozi. Kwa hivyo tukiangalia pale, mwandishi anatufahamisha wazi kwamba hawa watu waliokodishwa wamekuja ili watekeleze uharibifu kwa nia ya kulipiza kisasi, kwa nia ya kulipiza kisasi kwa wale waliokuwa wapinzani wa kiongozi aliyeshinda katika uchaguzi uliofanyika. Kumbuka tunazungumzia kuhusu Lonare na Lesulia. Lonare akiwa ni mpinzani mkuu aliyetekwa nyara wakati wa uchaguzi, naye Lesulia aliyekuwa ndiye aliyechukua hatamu za uongozi. Kwa hivyo mwandishi anatueleza kwamba inabainika kwamba mjini Taria kuna jamii ambazo ni mahasimu wa tangu jadi. Hao ni Wakule na Waketwa. Mtemi Lesulia ndiye kiongozi wa nchi, anatoka katika jamii ya Wakule na anawachukia Waketwa. Kwa hivyo Lonare ni kiongozi wa Waketwa, lakini ana umaarufu mkubwa nchini kote, kwani katika uchaguzi mkuu uliopita alikuwa na sera zilizokuwa bora zaidi. Hata hivyo, kabla ya kufanyika kwa uchaguzi, tunaelezwa kwamba alitekwa nyara na Mtemi Lesulia akachaguliwa bila kupingwa. Mangwasha, mhusika mkuu, anafanya kazi ya uhasibu katika afisi ya Chifu Mshabaha. Anajua kwamba Chifu Mshabaha, ambaye pia anawachukia Waketwa, anafanya mpango wa kuwadhulumu Waketwa. Kwa sababu hii anapanga kumwona kiongozi wake Lonare ili kumweleza njama zinazopangwa dhidi ya watu wake au wafuasi wake. Kwa hivyo tunaelezwa kwamba juhudi za Mangwasha hata hivyo zinatatizwa na hali kwamba jamii haimdhamini mwanamke, na Mangwasha anashangaa kama atasikizwa. Anaamua atafanya tu alilokusudia liwe liwalo. Kwa hivyo anaamua kwamba hata kama hatasikizwa atafanya jinsi alivyokusudia ili kwamba aweze kufahamisha kiongozi wake waziwazi kwamba wapo watu wanaopanga uharibifu, mauaji na vita dhidi ya watu wake Lonare ambaye ndiye kiongozi wa upinzani. Kumbuka mwandishi ametumulikia hapa wahusika watatu katika sura hii. Amemtaja Mangwasha, mwanamke mkakamavu ambaye ameibuka kuonekana mwenye upevu na mwenye akili komavu katika jamii ili kwamba kuendeleza ama kulisukuma gurudumu la maisha. Kwa hivyo mwandishi anatufahamisha kwamba huyu mwanamke Mangwasha ni taswira halisi ya wale wanawake waliochipuka na kuonekana hodari kwenye jamii ili kuizindua na kuiamsha jamii ili kwamba imtambue mtoto wa kike. Sasa anapoamua kwamba anaenda kuonana ama kuzungumza na Chifu Mshabaha, ili kwamba anaenda kuzungumza na kiongozi Lonare ambaye ndiye kiongozi wa Waketwa. Tatizo lake ama wasiwasi wake ni kwamba je, Atakubalika, ikizingatia kwamba mwanamke katika hii jamii hatambuliki, hathaminiki wala hapewi nafasi yoyote ile ya hadhi kwa sababu ya jinsia kwa sababu ya jinsia kwamba inatelekezwa. Hivyo basi anaamua na liwe liwalo, lazima niende nimuone kiongozi. Wacha tuangalie maswala makuu katika sura ya kwanza. Maswala makuu katika sura ya kwanza. Haya, mwandishi anazungumzia uhasama wa ukabila na kisiasa unaojitokeza, kwani Waketwa wanabaguliwa na kupokwa. Yaani Waketwa ni lile kabila anamotoka kiongozi wa upinzani Lonare. Naye Lesulia anatoka katika kabila la anatoka katika lile kabila wale waliochukua hatamu za uongozi wale wanaotekeleza ama wanaopanga zile njama za kuwaangamiza ama za kuwatesa na kuwadhulumu walioshindwa. Haki za hawa Waketwa za kumiliki ardhi na kuishi kwa amani. Waketwa wanalaumiwa hata kwa mambo ya kila aina, yani wanalaumiwa kwa kila kitu. Kwa hivyo haki zao za kumiliki mashamba, haki za kuishi zinatelekezwa ama zinaondolewa, kwani wanaonekana kwamba ni watu wasiye na mtetezi. Kiongozi aliyechukua hatamu za uongozi ni wa kutoka kwa kabila hasimu lisilo watambua wala kuwadhamini Waketwa. Jambo jingine kuu ambalo linajitokeza katika hii sura ya pili ni kwamba mambo yao hayako katika uwezo wa kibinadamu kudhibiti, kama vile maradhi sugu ambayo yamewakumba watu wa maeneo haya kwa sababu ya ubaguzi. Mwandishi pia anamulika yale mambo ambayo yanawashinda madaktari, ambapo kiongozi wa Waketwa Lonare ameepuka kifo mara nyingi pale ambapo amekuwa akishughulikiwa katika hizi zahanati zile ambazo zinafaa kuwashughulikia viongozi ama wale wananchi wa taifa hili. Isitoshe, mwandishi pia amezungumzia kuhusu kifo kilichopangwa na wakule, wale watu ambao wamechukua hatamu za uongozi kule anakotoka yule kiongozi aliyechukua hatamu za uongozi anayeitwa Lesulia. Vilevile mwandishi anazungumzia kuhusu ukabila uloshamiri nchi ya Matuo unaowafanya Waketwa wengi kuwa katika tabaka la chini. Kwa hivyo hapa mwandishi anatuonyesha jinsi ambavyo taifa ama eneo hili limetawaliwa na hali ama sera ya ukabila, ubaguzi kutokana na pale pahala ambapo wananchi wanatoka, ubaguzi kutokana na lile kundi ama kule unakotoka wewe mwananchi uliyepiga kura. Kwa hivyo hapa ni ishara tosha kwamba endapo haukumpigia kiongozi aliyechukua hatamu za uongozi kura, basi haki yako inatengwa, unadhulumiwa na kwamba hautambuliki kamwe kwa vyovyote vile kuonekana kama mwananchi wa eneo hilo. Swala jingine kuu, mwandishi anaonyesha jinsi anatuonyesha kwamba viongozi wachache, kuna viongozi wale ambao wako kwenye serikali na jinsi wale wafanyikazi jinsi wanavyopewa nafasi za kazi katika serikali ni wale wasiostahili, kwa misingi kwamba je, unatoka katika kabila gani ama unatoka katika tabaka gani? Pili, je, ulipiga kura kuelekea upande upi? Hayo ndio maswala, hilo ndilo swala jingine kuu ambalo mwandishi analizungumzia katika hiyo sehemu ya sura ya kwanza. Isitoshe, mwandishi pia anazungumzia kuhusu mfumo wa ubabedume unaowanyima wanawake nafasi ya kujiamini kama wahusika sawa katika jamii. Tumeona katika sura ya kwanza kwamba Mangwasha, muhusika mkuu, anafanya kazi katika afisi ya Chifu Mshabaha. Chifu Mshabaha ni rafikie kiongozi aliyechukua hatamu za uongozi Mtemi Lesulia. Naye Chifu Mshabaha anaziendeleza zile sera mbovu za utawala wa kimabavu, wa ubaguzi, wa ukabila na jinsi ya kuwatenga wale wapinzani. Kwa hivyo Lesulia, huyu Lesulia kupitia vibarakala na vikaragosi kama vile Chifu Mshabaha anaendeleza zile sera zake. Kwa hivyo katika hili swala kuu kwamba mwanamke ameonyeshwa kwamba mtu aliyetengwa ama aliyeonyeshwa kwamba ni kiumbe hafifu katika jamii. Mangwasha, jinsi tulivyoona kwenye sura ya kwanza hapo awali, amesikia mipango, mbinu na njama za kutaka kutekeleza uharibifu, mauaji na mashambulizi dhidi ya kabila la Waketwa. Hivyo basi anapanga kwenda kumjuza Lonare ambaye ndiyo kiongozi wa Waketwa aliyetekwa nyara muda mfupi kabla ya uchaguzi. Kabla ya kwenda kumjuza ama kumfikia huyu Lonare, Mangwasha ana wasiwasi kwamba yeye ni mwanamke katika jamii na hii jamii haimtambui mwanamke. Atamfikiaje Lonare amweleze sababu fika zilizomfanya yeye kutafuta miadi na yeye? Atamfikiaje Lonare amfahamishe kwamba mashambulizi na uharibifu unapangwa dhidi ya kabila lake la Waketwa? Kwa hivyo anaamua hata kama mwanamke ametengwa katika hii jamii, lile nililopanga kwenda kukutana naye kiongozi wa Waketwa ambaye ni kiongozi wa tabaka langu, nitalitekeleza, nitaendelea mbele na liwe liwalo. Kwa hivyo hapa swala kuu ambalo mwanamke, nafasi ya mwanamke imeonyeshwa kuwili. Kwanza, mwanamke ameonyeshwa kuwa katika amepewa nafasi duni katika jamii, hatambuliki. Pili, mwanamke amejionyesha kuwa mtu aliye na nafasi pevu katika jamii, kwani amejikomboa na kutambua kwamba yeye pia ana ile haki kama jinsia ya kiume, licha ya kwamba jamii inadhamini sana mtoto inamdharau sana mtoto wa kike na kwamba haimtambui wala haimsikizi. Kwa hivyo swala kuu linalojitokeza hapa ni kwamba mwandishi anajaribu kumulika nafasi ya mwanamke katika jamii. Kwa hivyo mwanamke kupitia kwenye sura hii ya kwanza na kupitia kwa mhusika Mangwasha tunaona nafasi mbili za mwanamke katika jamii. Kwanza, mwanamke ameonyeshwa kiumbe duni asiyeweza kusikizwa, kwa sababu inaonekana hapa ambapo mwandishi anatueleza kwamba Mangwasha amesikiza, akafanya uchunguzi, akajua kwamba mipango inayopangwa ya uharibifu na mashambulizi dhidi ya tabaka ama kabila la Waketwa inapangwa na kiongozi aliye mamlakani Lesulia kupitia vikaragosi wake kama vile Chifu Mshabaha. Lakini swali ni je, atamfikiaje huyu kiongozi? Atakubalika kuketi naye amweleze? Atakubalika kumfikia hivi kwamba amfahamishe yale alionayo? Lakini kwa sababu ya nafasi aliyojionyesha kwamba aliyojisawirisha kwenye jamii na kuziasi mila na desturi za kumdharau mwanamke, anaamua kwamba na liwe liwalo ataenda kukutana naye kiongozi huyu wa Waketwa ambaye ni Mangwasha, ili kwamba amweleze waziwazi kwamba yale ambayo yanapangwa dhidi ya wananchi ama dhidi ya kabila lake la Waketwa ni haya. Kwa hivyo nafasi anayoionyesha hapa wazi ni kwamba mwanamke licha ya kudharauliwa na jamii anaweza akajinasua kwenye minyororo ya utumwa, unyanyapaa, ubaguzi wa kijinsia na akajisawirisha kama kiumbe sawia kama wale viumbe wengine. Swala jingine kuu ambalo mwandishi anazungumzia katika sehemu hii ama katika sura hii, swala kuu, kumbuka tunaangalia kuhusu masuala makuu katika sura ya kwanza. Swala jingine kuu Mwandishi anazungumzia kuhusu ufisadi uliosheheni katika hili taifa. Kiongozi amechukua hatamu za uongozi, anafaa kulivua vazi la ukabila, alivue vazi la chama, avue vazi la urafiki, avalie vazi la uraia au uzalendo, hivi kwamba aitumikie nchi kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni zilizowekwa. Lakini kwake Lesulia ni kiumbe ama yeye ni kiwakilishi. Mwandishi amemtumia kama kiwakilishi cha wale viongozi ambao wanapochukua hatamu za uongozi huchukua kwamba hii sasa ni nafasi ya kuwatuza marafiki. Wewe ambao ulinipa kura nitakutuza, nikupe hata kama ufai. Wewe ambaye unafaa uliniunga mkono wakati wa kampeni, nitakupatia pande kubwa la ardhi. Wewe ambao ulinipatia kura, nitakupea nafasi katika serikali hata kama haufai. Ufisadi umekithiri katika hili taifa kwa sababu kiongozi aliyechukua hatamu za uongozi ameamua kwamba hatatekeleza lolote la uzalendo, bali ataendeleza sera zake mbovu za uongozi, utawala mbaya na zile sera za kifisadi, ili kwamba awatuze wale waliomkuna mgongo na kupaka mgongo na kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa zile enzi za kampeni. Swala jingine kuu ambalo mwandishi anazungumzia katika hii sura ni kwamba viongozi wanapochukua hatamu za uongozi, kwa mfano Lesulia anaichukua kwamba ndiyo nafasi sasa ya kuvuna yale ambayo alitumia ama zile rasilimali alizotumia wakati wa kampeni. Lesulia hajali kwamba wananchi waliomchagua na wasiomchagua wote ni nchi moja. Hajali wala hatambui kwamba kiongozi yeyote awaye yule ni lazima atekeleze sera kwa mujibu wa sifa ya kizalendo ya nchi, ila yeye anaendeleza utawala kwa njia ya kupendelea tabaka lake, kupendelea wendani wake, kupendelea wale vibarakala wake, na kisha kuwatenga wale wanaotofautiana naye kimaoni. Mwisho katika sura hii mwandishi anaonesha jinsi ambavyo mwanamke anaweza kujinasua akaonekana kama mwanamke ambaye amepevuka. Vile vile kupitia Mangwasha mwandishi anaonesha wazi jinsi mwanamke anaweza akaiokoa jamii dhidi ya mipango haramu. Mangwasha amegundua kwamba Lesulia kupitia wendani wake na vyombo vya dola anapanga mauaji, anapanga uharibifu, anapanga mashambulizi dhidi ya wale waliompinga wakati wa kura, lakini anaamua kwamba na liwe liwalo, ni lazima nihakikishe nimetafuta miadi na huyu kiongozi wa Waketwa Lonare ili kwamba nimfahamishe. Kwa hivyo mwandishi ametuonesha hapa kwamba mwanamke ni kiumbe anaweza akajinasua na kuonekana kiumbe mkakamavu ambaye anaweza pia simama imara kutetea ama kuiokoa jamii dhidi ya mipango haramu iliyopangwa. Sura ya pili, katika sura ya pili kifululiza kwenye sura ya pili, mwandishi anaeleza kwamba ameonesha Mangwasha kuwa mwanamke mwenye bidii. Ametueleza wazi kwamba huyu anafanya kazi katika afisi ya chifu, yeye ndiye mlezi wa wanawe, yeye ndiye mwenye kuwatafutia wanawe, ni yeye ndiye anayejua watoto wake ama hawa wanawe watakula nini ama watasoma kivipi, watapata rasilimali kivipi. Kwa hivyo anaonekana kuwa mwandishi anamuonesha, anatumulikia pale mwanamke huyu mwanamke muhusika Mangwasha kuwa muhusika ambaye anaonesha jinsi wanawake katika jamii walivyopevuka na kuchukua nafasi ya malezi, nafasi mbili. Yeye ndiye baba na yeye ndiye Mama. Kwa hivyo vile vile mwandishi anatueleza kwamba Mangwasha ni msichana ama mwanamke mwenye bidii kazini katika afisi ya chifu. Anatueleza kwamba anakutana na Mrima ambaye pia ni mwenye bidii. Mwandishi anatueleza kwamba huyu ni msichana ambaye ni mwenye bidii, anakutana na Mrima ambaye pia ni mwenye bidii na wanachumbiana, yani kwa minajili ya kutaka usuhuba na baadaye labda kufunga pingu za maisha. Kwa hivyo wanafanya mazoea ya kwenda kula chakula katika mkahawa unaomilikiwa na Sagilu. Wanapoenda kwenye huu mkahawa kwenda kula chakula ni kupanga mikakati ya harusi, jinsi mwandishi anavyotueleza. Sagilu ni mzee ambaye ni rafikie Mtemi Lesulia. Kwa hivyo Sagilu anamtaka, anapomuona Mangwasha anamtaka kimapenzi. Sagilu anapomuona Mangwasha anamtaka kimapenzi. Na wakati anapokataa Mangwasha anaweka ahadi kwamba dira aliyoichukua ya kimapenzi ni ya kumpenda Mrima na wala sio mzee Sagilu, eti kwa sababu ni rafiki yake kiongozi. Kwa hivyo mzee Sagilu kutokana na haya anapomkataa anaweka kisasi dhidi ya Mangwasha. Chifu Mshabaha pia anachukia. Mwandishi anatueleza kwamba Chifu Mshabaha pia anachukia Mangwasha kwa kumchumbia mwanamume asiyekuwa na pesa. Kwa hivyo hili linatuonesha waziwazi kwamba katika sura hii mwandishi anamulika waziwazi kwamba endapo mwanamke au mtu yeyote awaye yule ameamua kumpenda mwenziwe, atampenda kwa lolote lile, awe ana rasilimali awe hanazo rasilimali. Kwa mfano hapa Sagilu anamiliki mkahawa na ni rafiki yake kiongozi Mtemi Lesulia. Naye Mangwasha, msichana anayefanya kazi katika hii afisi ya chifu kama hasibu, anampenda Mrima. Mrima hana kipato. Naye chifu anamuuliza Mangwasha, unawezaje kumpenda mtu asiye na pesa? Lakini yeye kwake ameamua kwamba liwe liwalo, alipenda ni roho ilipenda na wala sio rasilimali zilizompeleka pale. Siku ya harusi Mangwasha na Mrima, siku ya harusi kati ya Mangwasha na Mrima, Sagilu anamtuma Sihaba ambaye ni kimada wake, anamtuma na bomu ambalo linalipuka ama litalipuka na kusababisha watu waliohudhuria sherehe kutawanyika ama kufa. Kwa hivyo jambo ambalo halitimii kwa sababu njama alizopanga mzee Sagilu kupitia kwa kimada wake Sihaba hazifaulu. Kwa hivyo bomu alilopewa aende kulilipua kwenye hii hafla ya harusi, analichukua anaenda nalo, ila haya hayatimii kwa sababu huenda wale waliokuwa hapo wanashuku kwamba huenda kuna adha ama kuna hatari inayoenda kutokea. Naye huyu Sihaba, ule mpango aliokuwa nao kwamba aende alipue hili bomu katika hii hafla ya harusi, huu mpango haufaulu kamwe. Kwa hivyo mwandishi anazidi kutufahamisha ya kwamba Mangwasha baadaye wanapofanya ama wanapofunga hizi pingu za maisha pamoja, ye pamoja na Mrima. Kumbuka mwandishi ametueleza kwamba Mrima mchumba wake Mangwasha, msichana anayefanya kazi katika afisi ya chifu, naye mzee Sagilu anategea huyu mwanadada kila wanapoenda katika mazungumzo kwenye mkahawa unaomilikiwa na huyu mzee Sagilu. Anamtaka msichana, anamtaka huyu mwanadada Mangwasha kimapenzi. Mangwasha anakataa. Naye chifu anamuuliza Mangwasha, unawezaje kumpenda mtu asiye na rasilimali na ukamchukia yule ambaye anazo rasilimali, anamiliki mkahawa, yeye ni mwendani wa kiongozi wa nchi, Yeye ni muhusika na mshirika wa karibu wa kiongozi wa nchi, anazo rasilimali za kutosha. Unamkataa yeye, unaenda unaamua kumpenda yule mwanamme Mrima asiye na kipato, asiye na lake, asiye na mbele wala nyuma. Lakini kwake Mangwasha aliamua kwamba sio rasilimali wala pesa alipenda, ila ni roho ndiyo aliipenda. Kwa hivyo kupitia hapa, labda mwandishi anataka kutupasha kwamba katika jamii yetu unapofika wakati wa kuchumbiana, watu huingia kwenye ndoa wakiwa na azima tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna wale wanaoingia kuchuma, wanaingia kuchuma hela, labda ni mwanadada au ni yule mwanaume anayemchumbia mwanamke. Siku hizi kuna wale wanaume ambao wanaofuata wanawake walio na rasilimali za juu za kutosha, wakiwawacha wale wanadada wadogo wanaofaa kuolewa nao. Kwa hivyo kila mtu huingia kwenye ndoa akiwa na lengo tofauti. Kwa mfano, Mangwasha anachumbiana na Mrima. Anajua waziwazi kwamba ama anaelewa fika Mrima hana kipato cha kutosha ili kukidhi mahitaji, lakini yeye anapuuzilia hayo mbali, anaweka kando na kuona kwamba moyo wake ulishachagua kumpenda Mrima pasipo kuangalia ni rasilimali gani ambazo ako nazo. Pia kwake Chifu pamoja na Sagilu wanajaribu kupuuzilia mbali chaguo la Mangwasha, wakimkejeli kwamba mbona anaenda kumchagua mtu asiye na kipato, mtu asiye na pesa, asiye na rasilimali za kutosha. Lakini yeye chaguo lake ni hilo kwamba atampenda jinsi alivyo. Maswala makuu katika sehemu hii sura ya pili, mwandishi amemuonesha Mangwasha ambaye ni mhusika mkuu, anamuonyesha Mangwasha ambaye ni mhusika mkuu anajitokeza kama mwanamke jasiri ambaye amejikomboa kiakili. Kivipi? Amejikomboa kiakili kwa sababu wakati chifu pamoja na mzee Sagilu wanapojaribu kumshawishi kwamba awachane na Mrima, amchukue huyu mwingi, amchukue mzee Sagilu, anakataa katakata na kutangaza msimamo kwamba mimi roho ilishampenda Mrima na si kumpenda kwa sababu ya rasilimali, ila ni kwa sababu ya utu uliotawala mtima wangu nipo nikampenda. Swala kuu la pili katika hiyo sura ya pili, swala kuu la pili ukiangalia hapo, mwandishi anatueleza kwamba Mangwasha hadhamini tamaduni zilizopitwa na wakati kama vile kulazimishiwa ndoa kwa misingi ya mali. Anakataa kuozwa kwake Sagilu eti kwa sababu ya mali. Tukiangalia hiyo hoja bado, swala kuu. Kwa msingi huu anamkataa Sagilu ambaye anatumia ushawishi wa hela kumtaka pamoja na sababu kwamba yeye anahusiana na kiongozi aliye mamlakani. Pili, ama jambo swala la tatu ambalo mwandishi ameshughulikia katika sehemu hii ni kwamba yeye ni mwenye mapenzi ya dhati. Mangwasha ni mwenye mapenzi ya dhati ambapo anakataa katakata kusikiza vishawishi vya wale wanaotaka kumtoa kula aliko kwa sababu ya rasilimali. Halafu nne, ni mtu ambaye anapenda, Mangwasha ni mtu mwanamke anayeipenda familia yake, kwa sababu pale ambapo tunaanzia tumeona kwamba yuko kwenye kanisa, ameketi kwenye kanisa na wanawe wawili, hajawawacha ila amekaa na wao pale licha kwamba kuna mashambulizi. Tatu ama nne, swala la nne ambalo mwandishi amezungumzia hapa, kunradhi, swala la tano, Sagilu anasawiriwa kama mtu katili, mtu ambaye ni muovu.
Mtu ambaye ni ndumakuwili, mtu asiyedhamini ubinadamu, mtu anayetumia rasilimali ili kuwateka nyara watu wa kike ama kuwateka nyara akina dada. Hili tunaliona pale ambapo anajaribu kumshawishi Mangwasha ampende eti kwamba anao mkahawa. Kumbuka wanapoenda katika ule mkahawa kwenda kuzungumza kwa mazungumzo, ni mkahawa wake Sagilu. Kwa hivyo Sagilu anapowaona hapo, anatumia nafasi hiyo au fursa hiyo kutaka kuitoa akili ya Mangwasha kwake Mrima na kuileta kwake kwa kisingizio kwamba Mrima hana chake, hana kipato, hana mali. Kwa hivyo huyu mwandishi amemtumia kama kiwakilishi cha wale wanaume katika jamii wanaotumia rasilimali walizonao kuwateka nyara akina dada na kuwalazimisha kuwapenda hata kama hawawataki. Kwa hivyo mzee Sagilu anaonekana mtu ambaye ni katili, mtu asiye na utu, mtu ndumakuwili, mtu asiyejali ubinadamu kwa vyovyote vile, asiye na mapenzi ya kweli. Sita, swala la sita hapo kwenye hiyo orodha tunaangalia kwamba kuna uhaba wa bidhaa. Tunaelezwa kwamba endapo huyu Sagilu anasawiriwa kama mtu ambaye ni katili, mwandishi anatueleza kwamba anapandisha bei ya zile bidhaa za kimsingi, anapandisha zile bei za bidhaa za kimsingi eti kwa kisingizio kwamba hizo bidhaa ni adimu, hazipatikani. Kwa hivyo huyu ni mtu asiyejali utu wala asiyejali wale wanadamu wenzake. Kwa hivyo anajaribu kuangalia jinsi ambavyo atawanyanyasa watu ili kujaribu kupata mapato ya hali ya juu. Bidhaa zinakosekana, lakini sasa kwake yeye anaamua kupandisha bei, auze kwa bei ghali ili kwamba aweze kuvuna zaidi kwa mujibu wa jinsi ambavyo tamaa yake inamuelekeza. Kwa hivyo hapa mwandishi pia anatuonesha jinsi ambavyo wale watu walio na ushawishi wa kibiashara katika mataifa yetu ya Kiafrika huwa ni watu wakatili, watu wasiojali wengine, watu ambao hawajali kwamba hata wanapopandisha bei ya bidhaa za kimsingi huwa wanaumiza raia, huwa hawakumbuki kwamba wanaumiza raia. Isitoshe, mwandishi pia katika sehemu hiyo hiyo masuala makuu ambayo amemulika kwenye sehemu hii ya sura ya pili, mwandishi anatueleza wazi kwamba Chifu Mshabaha anajitokeza kama mbaguzi na mpiaro. Mtu mpiaro ni mtu aliye na matusi, ambaye ana kinywa kilichotawaliwa na matusi machafu. Kwa hivyo sikiza pale ambapo Chifu Mshabaha anamwambia Mangwasha kwamba unawezaje mkataa mtu aliye na hela na mali na ushawishi katika serikali, unaenda kumpenda mtu asiye na kipato, maskini hohehahe. Kwa hivyo kwake Chifu Mshabaha anaona kwamba watu wasio na rasilimali katika jamii hawafai kuishi wala hawana haki ya kupata ndoa, hawana haki ya kuoa. Ndiposa anajaribu kumweleza Mangwasha kwamba wachana na Mrima uje uolewe na mzee Sagilu, kwani yeye anao ushawishi katika serikali, ana mali, anazo rasilimali. Kwa hivyo Chifu Mshabaha ameoneshwa, mwandishi amemuonesha ama amemsawirisha kama kiwakilishi cha wale viongozi wabaguzi wa kitabaka, wale viongozi wabaguzi wa kikabila, wale viongozi wanaobagua watu kwa misingi ya kikabila na kadhalika. Kwa hivyo hapo ndipo mwandishi amemweka Chifu Mshabaha. Isitoshe, swala jingine kuu tuliloliona kwenye sehemu ya kwanza, sura ya kwanza, Katika orodha hiyo ya masuala makuu ambayo mwandishi ameshughulikia, mwandishi ameonyesha jinsi ambavyo ufisadi umetawala, kwani polisi hawajishughulishi kumtia mbaroni, hawajishughulishi kuwatia mbaroni watu walio na hatia, ila watu wasio na hatia. Kumbuka Lesulia anatumia vyombo vya dola kama vile vyombo vya usalama ili kuwanyanyasa wale wapinzani wake na wale ambao hawakumpigia kura. Hivyo basi ufisadi unajitokeza pale ambapo polisi hawajishughulishi kuwatia mbaroni wale watu ambao wanatekeleza uharibifu, ila ni kuwatia nguvuni na kuwazuilia wale watu wanaotetea haki zao. Kwa mfano, pale ambapo ametuonyesha Lonare anatekwa nyara wakati muda mfupi kabla ya uchaguzi ili kwamba asishiriki uchaguzi. Hii ni ishara tosha kwamba polisi wanatumiwa kwa njia isiyo kujaribu kuwakandamiza na kuwanyamazisha wapinzani wa kiongozi aliye mamlakani. Kwa hivyo hili ni swala kuu linaloonyesha sifa ya kifisadi, taifa lililotawaliwa na ufisadi. Halafu kwingineko ama swala jingine kuu ambalo mwandishi anajaribu kutumulikia hapa katika mahusiano kati ya Mangwasha na Mrima, mwandishi ametuonesha jinsi ambavyo mapenzi ya dhati hukomazwa na kupaliliwa na wale ndege waliosuhubiana ama wanaochumbiana. Mangwasha anafanya kazi katika afisi ya rais. Mrima pia ni mwanaume mwenye bidii, japo jinsi anavyosema Chifu Mshabaha hana mali ya kutosha ya jinsi wanavyosema ya kumuoa ama kukaa na mwanamke mrembo kama huyu. Lakini kwake Mangwasha anaonyesha sifa ya mtu aliye na mapenzi ya dhati kwa yule aliyempenda, kwa kukataa katakata na kukatalia mbali posa ya Sagilu, kukatalia mbali vitisho na vishawishi vya Chifu Mshabaha kwamba akubali Sagilu kwa sababu ya rasilimali, ila anashikilia kwamba alishampenda Mrima na kwamba wataendelea mbele hadi siku walioipanga ifike. Kwa hivyo swala la mwisho ambalo mwandishi analimulika hapa kwenye masuala haya makuu, vile vile swala jingine kuu katika hiyo orodha ya masuala, mwandishi anamulika Chifu Mshabaha pamoja na serikali ya Lesulia kama serikali ya kibabedume, serikali iliyotawaliwa na taasubi za kiume. Hili linajionyesha wazi ama kueleza tu kwamba taasubi za kiume ni wakati ambapo katika jamii jinsia ya kike hubaguliwa sana na kuonekana kwamba ni watu wasioweza kutekeleza chochote wala lolote lile, kwamba mwanamke hana sauti katika jamii, mwanamke hana haki ya kuzungumza walipoketi wanaume, mwanamke hana haki ya kuketi kwenye vikao walimoketi wengine wa jinsia tofauti na yeye. Mangwasha tunamuona pale ambapo ameketi kwenye kanisa, ana watoto wake wawili, lakini hatujui ama hatuelezwi wakati ameketi hapo na hawa watoto wake wawili. Je, yule aliyemzalisha hawa wanawe wawili yuko wapi? Ama yuko kule kwenye raha zake, lakini mwanamke ametwikwa jukumu la kuwalea watoto ama la kuibeba jamii hadi mwisho. Kwa hivyo taasubi za kiume, swala jingine kuu ambalo mwandishi amezungumzia katika hizo sura mbili ambazo tumejaribu kupitia kwa ufupi, kwamba mwanamke ametengwa, naye Mangwasha anaonekana kama kiwakilishi cha wale wanawake ama wale wanadada Ambao wametengwa katika jamii na kwamba hawanayo nafasi wala haki ya kutekeleza majukumu sawia na yale ambayo wanaume wanatekeleza. Nataka ujiulize swali. Wakati tumekichambua kitabu kuanzia kwa jalada, tukakuja kwenye anwani, tukakuja kwenye sura ya kwanza, tuko kwenye sura ya pili sasa hivi. Jiulize swali, mbona hizi afisi zinatawaliwa ama zinamilikiwa tu na watu wa kiume peke yake? Mbona wale vibarakala na vikaragosi waliomzingira kiongozi Mtemi Lesulia ni wa kiume peke yake? Ni kwa sababu jamii inadhamini, jamii imetawaliwa na kasumba au sera ya taasubi za kiume ambapo mwanamke hatambuliki wala hana haki kwanza ya kuongoza. Pili, mwanamke anatwikwa majukumu ya malezi jinsi tunavyomuona Mangwasha. Tatu, mwanamke hana haki wala hapewi fursa ya kutoa maoni au kujieleza jinsi ambavyo jamii inaweza ikajiokoa na kusonga mbele. Hapa tunaona pale ambapo Mangwasha anajiuliza, je, hata nikatafuta miadi na huyu kiongozi wetu nitapata fursa ya kuongea naye, ikizingatiwa kwamba mwanamke ama jinsia ya kike inatengwa na kudhalilishwa katika jamii hii, lakini anaendelea mbele. Kwa hivyo katika sura hizi mbili, hayo ndiyo mambo ama masuala makuu ambayo mwandishi ameweza kuzungumzia. Nikiangalia kopo langu la kronometa lanielekeza kwamba muda umenipa kisogo kwenye jukwaa hili, na hivyo basi sina budi ila kuligura jukwaa kwa leo, nikikuahidi kwamba akinijalia Karima anitilie pumzi aiuishe nafsi yako, sita sita kurejea hapa kwenye jukwaa hili ili kufululiza kwa zile sura zilizosalia na hatimaye tufike kwenye maudhui wahusika pamoja na matumizi ya lugha, kisha tutaangalia jinsi ya kujibu maswali katika mtihani wa kitaifa. Wazo la kipindi cha leo kabla niondoke ni kwamba kila unapobebwa, Waswahili husema kwamba ukibebwa usilevyelevye miguu. Ishara tosha kwamba ama tafsiri yake ni kwamba kila unapotafuta msaada ama unaposaidiwa, jaribu kuwa mwepesi hivi kwamba umpe kazi rahisi yule anayekusaidia. Namaanisha kwamba mwanafunzi na mpenzi wa somo la Kiswahili, chukua kitabu cha Nguu za Jadi, nenda ukakidurusu kuanzia kurasa hadi ukurasa, hivi kwamba yale nayochambua kila wakati hapa kwenye hili jukwaa umeyang'amua. Kutoka kwangu, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kwa heri.